Mchezo wa ligi daraja la pili ambao ilibidi upigwe hapo jana kati ya wenyeji The Mighty Elephant ambao leo walikuwa wanashuka dimbani kuwakabili Area C waliosafiri kutoka jijini Dodoma. Mchezo huu umekamilika kwa sare ya goli 1-1, mchezo ambao haukuwa mzuri sana. Timu zote mbili zikishambuliana kwa zamu. Mwisho wa siku makosa walioyafanya wachezaji katika timu zote mbili ndio yamesababisha dakika 90 kumalizika kwa sare ya goli 1-1 na timu hizi zikigawana alama moja. Yote tisa. Kitu kikubwa leo ni mchezo huu kuanza bila kitanda machela ya kubebea wachezaji, na hali ilikuwa hivi. Kukamilika kwa dakika 90 za mchezo huu, tumepata fursa ya kuzungumza na walimu wa timu zote mbili kutaka kujua maoni yao
Mimi naitwa Henry Mkano, team coach wa timu ya Area C kutoka Dodoma.
juu ya namna timu zao zilivyocheza.
Mimi naangalia mchezo ulikuwa mzuri. Vijana wangu wamejitahidi performance ambayo walikuwa nayo, wamejitahidi mpaka tumepata leo draw. Angalau nimepata point moja ambayo imenisaidia ugenini. Tatizo ni uwanja, wewe mwenyewe uwanjani unaona uwanja wenyewe. Wewe ukacheza mpira pasi hapa. Hapa hii sisi tunatafuta matokeo. Sasa nikisema nicheze pasi, mimi siendi shule. Ningekuwa kwenye uwanja mzuri ningecheza pasi vizuri na mpira ungekuwa vizuri. Kama ulivyoona vijana wangu wana stamina nzuri, wako fitness, wako vizuri, fitness wako vizuri kabisa.
Labda kuahirishwa kwa mechi ambayo ilibidi ichezwe jana imeathiri kwa namna yoyote plani zako?
Mimi plan zangu haijaniathiri kwa sababu sisi kwanza tuna waheshimiwa mawaziri wanatusaidia. Kwa hiyo hata tulivyolala jana nikaona kwanza nzuri, watoto wangu wamepumzika vizuri, leo wamekuja kucheza mpira vizuri kwa nguvu zote. Na ndio maana wamecheza kwa nguvu, wamepata draw.
Naitwa Shabani Abdalla, ni kocha wa The Mighty Elephant. Walifanya makosa tumewaadhibu, na sisi tumefanya makosa wametuadhibu. Ndio mpira uko hivyo. Ila na imani timu yangu iko vizuri. Naweza nikapambana popote, hata ugenini naweza nikapambana kupata matokeo. Kama wao wameweza kupambana wamepata matokeo ya sare, na sisi tunaweza tukapambana tukapata matokeo ya aina yoyote ile. Ila mradi timu ibaki. Kwa nafasi tuko ni mtu wa pili kutoka chini. Kwa nafasi tuko wa pili kutoka chini. Ila wana Ruvuma watusapoti kama hivyo walivyokuja, wametusapoti, wameona mpira unachezwa vizuri tu. Ila ni michezo, mchezo ukitokezea kuna kusare, kushinda, kufungwa, lakini tumesare. Kwa hiyo yote ni moja ya matokeo.
Ni Ruvuma TV Online, endelea kubaki nasi. Kikubwa usahau kulike na kusubscribe, acha mawazo yako pia hapo chini kwenye comment. Hii naitwa Shekhani Msaid.